Habari, karibuni kwenye channel yangu. Leo tunaenda kuandaa samaki wa kukaanga. Pishi hili ni rahisi sana kuandaa. Hakikisha samaki wako umesafisha na unawafuta maji. Mimi samaki nishawasafisha hapo, nimewatolea uchafu wote na wafuta maji hivyo. Hakikisha unafuta maji yote ambayo yana umuhimu. Alafu kinachofuata nitawanyunyizia chumvi. Nitanyunyizia chumvi kwenye mistari hiyo niliyokata ndani, nitageuza upande wa pili, nitanyunyizia chumvi, natumia mkono kusugua, nitasugua ili chumvi ingie. Nikihakikisha samaki wangu wameingia chumvi, nitachukua limao, nitakamua. Mimi huwa sipendi kuwawekea samaki viungo vingi, kwa sababu najua samaki dawa yake ni chumvi na limao tu. Samaki ukimpaka viungo mara nyingi huwa anaungua. Na kama huwa nataka kumwekea tangawizi, nitaponda tangawizi, nitakamua yale maji, nitampaka. Au samaki wangu akiiva, nitampaka pilipili juu. Nimeshamaliza kuwapaka samaki limao, nitawafunika, nitawaacha kwa muda wa nusu saa. Huu muda wa nusu saa limao na chumvi vinaingia vizuri kwenye samaki. Yaani anavyokaa hapo kwenye limao na chumvi ndio vinaingia vizuri. Baada ya nusu saa nitafunua, nitatoa yule samaki mmoja, nitamfuta yale maji yaliyochuruzika baada ya kumpaka limao hayo, unaona nayafuta. Nayafuta kwa sababu limao limeshaingia ndani na samaki ameshaingia chumvi. Kwa hiyo yale maji ukimweka samaki hivyo kwenye mafuta lazima ang'ang'anie chini. Haya, nimemfuta. Nilishaweka frampeni yangu jikoni na mafuta hayo ambayo sio ya moto sana, nitamweka samaki. Hapa namsogeza samaki wangu akae vizuri kwenye mafuta. Nitamkaanga mpaka upande wa chini ubadilike rangi, uwe rangi ninayotaka, ndio nitamgeuza. Nitahakikisha haungui. Hapa namgeuza samaki wangu, huyu hapo ameiva vizuri kama anavyoonekana. Hiyo imechukua kama dakika 4 au 3 samaki kuwa hivyo kwa moto wa wastani ambao sio mkali sana. Nitaacha upande wa pili na wenyewe uive uwe kama ulivyokuwa huo wa juu. Ukitaka samaki yako ina ladha nzuri, balance chumvi na limao basi. Mfano unaweka pilipili manga. Pilipili manga unaweza mtu akala pembeni na samaki pilipili yoyote. Kwa hiyo balance limao na chumvi tu. Aya, samaki wetu yuko tayari. Nitamtoa, nitamweka kwenye sahani iliyokuwa na tishu ili achuje mafuta. Hapo namweka kisha nitatenga. Mimi nimependa kula samaki na ndizi mzuzu na nyanya. Karibuni sana tujilambe. Nawapenda, nashukuru kwa kunisupport. Naomba usubscribe, ulike na ushare. Pia kama utapenda kushare na marafiki zako wengine nitashukuru. Tukutane video ijayo. Bye.